Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninamtukuza Mungu wetu katika Kristo Yesu kwa namna ambavyo anakuwa mwema na mwaminifu sana. Yeye anatuwazia mema, anatupigania, ametukirimia neema yake na akatupa tena siku nyingine ya leo ya ajabu ambayo hatukustahili kuwepo, lakini kwa rehema na huruma zake Kristo tumehurumiwa na tumeamshwa tukiwa wazima. Nikupongeze mtu wa Mungu wewe ambao umefadhiliwa na Kristo ukaweza kuiona tena siku nyingine ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametuwazia mema, akatupa tena siku ya leo, akatupa uhai wake, akaruhusu pumzi yake iweze kuwemo ndani mwetu. Kulala kwetu na kuamka kwetu ni yeye. Wako wengi walitamani kuamka hawajaamka. Kuna wengi tulikuwa nao jana mpaka jioni, lakini leo hii hawajaiona. Wako watu wengine ni kweli wako tunawaona kimwili, lakini wako ICU, wanaumwa, wako hospitalini, lakini mimi na wewe tumepata fadhili. Hata kama kuna mambo mengine hayaendi vizuri, lakini na kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu amenipa neema. Kuna kitu ninacho yeye mwingine hana. Nina afya njema, sijalala hospitali. Kuna mwingine yuko hospitali, lakini hata yule ambaye ananisikiliza akiwa hospitalini ana kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Pamoja na kwamba anaumwa, bado Mungu ameshikilia roho yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametufadhili na kutupa siku ya leo. Nikupongeze na wewe ambao umepata kibali hicho mbele za Bwana, ukaweza ukaamka na kuiona siku nyingine ya rehema. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku, katika mwendelezo wa maombi yetu ya siku 21 ya maombi ya mfungo, kwa kuendelea kuomba na kusema na lango la mwaka 2025. Ninajua anasema tuyanene mambo ambayo hayajakuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Na sisi tunaiambia 2025 yale tunayoyataka kana kwamba tayari tumeisha ingia 2025. Imani ni kuwa na hakika, tuna uhakika ya kwamba yeye aliyetusafirisha umbali huu, aliyetutoa kuanzia Januari na kutufikisha Disemba hii, ndiyo huyu atakayetuingiza Januari na kutupa kutembea katika huo mwaka kwa amani na kwa furaha. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na maombi kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa, na bado tuna maombi hayo ambayo ni mwendelezo wa mfungo wa siku 21. Ni kuombe mtu wa Mungu usiache kushare maombi haya. Ukiingia YouTube usiache kucomment hapo, usiache kusubscribe, na ukisha subscribe hapo, najua kila kitakachokuwa kinatumwa kitakuwa kinakufikia kwa wakati. Notification yote itakayotumwa huko utaipokea na watu wengi watafikiwa, na hiyo ndio kiu na shauku yangu ya kwamba watu wengi tuweze kufikiwa. Na hata kama tunaomba kwa muda mfupi sana, mimi mara zote nasema ninachokituma ni mtaji, ili upate cha kukusaidia uone wapi pa kuanzia uweze kuzalisha, kwa sababu wewe ndio unayejua unataka nini kwa mwaka unaokuja. Ile ninapokupa starter ili uanzie hapo kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema nitagusa kila kitu mimi. Mimi sijui nini unataka. Amen. Mbingu zinakusubiri wewe. Usikae kusema nasubiri Mungu afanye. Mungu anakusubiri wewe. Wewe ukisha inua kinywa, Mungu anaanzia hapo. Amen. Mungu anasema anasimama mlangoni anabisha hodi, atakayefungua mlango yeye anaingia kwake, anakula naye, anakaa naye, anaishi naye. Kwa hiyo haya ni maombi ya kufungua mlango. Ukishafungua Bwana anaingia na wewe, na tunayasemesha malango ya 2025 ili Mungu apate kuingia na sisi tupate kumuona, na ali na sisi akae na sisi. Na neno letu la leo litakalotuongoza katika maombi yetu ya siku nzima ya leo, ya maombi yetu haya ya mfungo wa siku 21, yanatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60. Nabii Isaya sura ya 60 tasoma kuanzia mstari wa 11. Isaya 60 kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme nao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mtidhari na mtehashuri pamoja, ili kupamba mahali pangu patakatifu, nami nitakutukuza mahali pa miguu yako Nami nitakutukuza mahali pa miguu yako. Kumbuka Mungu anasema kila atakapokanyaga nyayo za miguu yako ametupa kumiliki. Kwa hiyo hapa ambapo amekupa kumiliki anasema atapatukuza. Anasema na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli. Anasema hata ikiwa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, fahari ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi ya Yakobo. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, badala ya chuma nitaleta fedha, badala ya miti shaba, badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki. Jeuri halitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu havitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru wakati wa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watarithi nchi milele. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu ni tamu na lina ladha sana. Rudia maneno hayo. Isaya 60. Soma kuanzia mstari wa 11 mpaka huo mstari wa 21. Soma tu tena, rudia, rudia hayo maneno. Rudia tena, yani unasikia ladha unapoyasoma. Ahadi za Mungu ni ndio na ni kweli, na amesema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Kwa hiyo haya unayoyasema ameyakuza yeye kuliko jina lake. Na kitu ambacho Mungu hajawahi kufanya au ambacho kilishindikana kwake ni kuwa muongo. Hajawahi kuwa muongo yeye. Kila analolisema analitenda. Ndivyo itakavyokuwa kwa mwaka 2025. Malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana. Malango yetu na kuta zetu zitakuwa sifa, na zitakuwa wokovu, na malango yatakuwa sifa. Kitakuwa na sifa njema, tutaviona vilivyo vyema. Anasema badala ya chuma ataleta shaba, badala ya fedha ataleta dhahabu. Haleluya! Ni fahari sana kwa sababu Mungu anaenda kusema na yale aliyoyasema anaenda kuyatenda. Kwa hiyo tunakwenda kusemesha malango yetu yawe wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutakwenda kusemesha malango, tutakwenda kusema na malango ya mwaka. Hakuna kitakachotushinda kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachotuzuia. Hakuna kitakachoharibu maisha yetu. Malango yetu yatakuwa sifa kabisa. Tutauona wema wa Bwana. Jua halitatupiga tena. Yeye ndiye atakayekuwa mwangaza wetu. Anasema jua halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Hakutakuwepo na machozi wala hakutakuwepo na huzuni katika jina la Yesu. Mungu atupe neema ya kutambua na kuziona fursa ambazo zimeachiliwa kwa mwaka 2025. Macho yetu yatiwe nuru. Macho yetu yafunguke tukapate kuona yale ambayo Mungu ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu na kusemesha malango yetu. Tutaiambia malango yafunguke. Tutaiambia malango yafunguke, maana amesema hayatafungwa usiku wala mchana. Hayo malango yaingize vitu vizuri. Wafalme watujie wakiongozwa na watu wengi, watujie wakiongozwa na wafalme wao pia. Fedha na dhahabu vikawe vingi, afya njema, vitu vizuri vikatokee kwetu katika jina la Yesu.
Basi tutakwenda mbele za Mungu, tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tutakwenda kuomba toba mahali ambapo tumekosea, maana tumepungukiwa sisi na utukufu wake. Jambo la tatu, tutaomba nguvu zake na uwepo wake katikati yetu ili aweze kutusaidia. Jambo la nne, tutakwenda kusema na siku ya leo. Jambo la tano, tutakwenda kusemesha 2025 yetu. Lakini nikukumbushe, usiache kuombea wengine, usiache kuombea wagonjwa, wasafiri. Toa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Tunakataa, hatutakuwa malango ya adui, hatutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za giza. Mungu akawe upande wetu, akatusaidie na kutuonekania. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikukaribishe mtu wa Mungu, tuingie kwenye maombi. Usisahau kushare, usisahau kushare, usisahau kushare. Ni mtaji, ni mtaji. Bila mtaji huwezi kuzalisha chochote. Lazima niwe na kitu ambacho kitanisaidia kuzalisha. Kitakachokusaidia kuingia kwenye maombi haya kwa upana ni mtaji ambao utakuwa nao huu mdogo. Nasema usiudharau mwanzo mdogo, usiudharau mwanzo mdogo. Kwa hiyo usidharau chochote kidogo ambacho utakuwa nacho, chochote kidogo ambacho hiki tunaanza nacho ndicho kitakusaidia kuingia pakubwa. Amen. Tunakwenda mbele za Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mfalme, katika jina la Yesu ninakubariki na kukutukuza Kristo mwema. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Yesu ni za milele. Ninakushukuru kwa sababu unatenda makuu. Heshima na mamlaka na uweza na ukuu vyote ni vya kwako. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Asante kwa kutupa fadhili nyingi, asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutupa siku ya leo tena. Baba, tulilala kama wafu, umeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Kulala na kuamka kwetu ni wewe, maana umesema wewe Bwana usipoulinda mji, walindao wakesha bure. Baba, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, wewe ni Mungu mtakatifu, mfalme unayesema haulali wala usinzii kwa ajili yetu. Tumeuona wema wako na fadhili zako Kristo. Pokea sifa Mungu mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na mamlaka na ukuu na uweza na uungu, Baba, vyote ni vya kwako. Liinuliwe na kutukuzwa mno jina lako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uzuri na utakatifu wako. Wewe uliye mwaminifu na wa haki, Baba, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Mungu tupendaye, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa, wewe ambao umekuwa mwaminifu sana, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako, ninakushukuru kwa uzuri na utakatifu wako. Asante kwa fadhili zako kuu, asante kwa rehema zako Kristo. Asante Mungu mtakatifu, maana peke yako wewe ni Bwana, hakuna Mungu mwingine zaidi yako Kristo, hakuna Mungu mwingine anayeweza kutenda zaidi yako, ni wewe peke yako Mungu mwaminifu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ulinzi wa familia zetu, asante kwa ajili ya waume na wake, asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante kwa ajili ya kazi, asante kwa ajili ya afya njema, asante kwa ajili ya uzao wetu, asante kwa ajili ya elimu zao, asante Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu ulioachilia juu yetu, asante kwa kifo chako msalabani, maana kimetupa uhalali wa kupaingia patakatifu kwa ujasiri. Baba, asante kwa sababu kifo chako kimetuondolea mipaka. Mungu, tunakushukuru kwa sababu umejitoa kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Ninakubariki na kukutukuza Kristo mwema. Asante kwa huruma zako mtakatifu, asante kwa upendo wako mkuu na wa ajabu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba, kulala na kuamka kwetu tumekuona wewe uliyetuamsha, uliyeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Usingeruhusu pumzi yako ikawepo ndani mwetu, Baba, majina yangelibadilika, lakini leo hii tumeweza kuwa hai kwa sababu wewe Mungu umeturuhusu tuweze kuwepo. Heshima na mamlaka na nguvu na ukuu na uweza vyote ni vya kwako Mungu mtakatifu. Ninakubariki na kukutukuza Kristo mfalme. Ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Heshima na mamlaka na uweza na mamlaka vyote ni vya kwako Kristo mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nanyenyekea mbele zako Kristo, ninashuka na kupondeka mbele zako, ninaomba toba na rehema, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, nimepungukiwa na utukufu wako. Ninakusihi Kristo, katika damu ya Yesu, ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha e Bwana. Baba, samehe dhambi, uovu na makosa. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mme wangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, Tubu kwa ajili ya familia, ninatubu kwa ajili ya nafsi, natubu kwa ajili ya roho, natubu kwa ajili ya miili yetu, maana umesema Bwana wa amani mwenyewe hawatakase ninyi kabisa roho zenu, miili yenu na nafsi zenu. Baba, katika jina la Yesu tunatubu kwa ajili ya nafsi zetu, natubu kwa ajili ya roho zetu, ninatubu kwa ajili ya miili yetu. Baba, ninaomba toba na rehema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba msamaha katika jina la Yesu. Mungu uliye hai mfalme, ninatubu kwa ajili ya vinywa na ndimi zetu tuliponena yasiyofaa. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya macho nilipotazama vitu vilivyotia mwili wangu unajisi. Ninatubu na kuomba rehema kwa ajili ya mikono niliposhika vitu viovu. Ninatubu kwa ajili ya miguu yangu nilipoiendea vitu vibaya, nilipokimbilia vitu viovu. Baba, nasimama na damu ya Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya mwili wangu wote, ninaomba rehema e Bwana. Baba, samehe dhambi, uovu na makosa, nisamehe Bwana, nitakase, nioshe kwa hisopo ya damu yako, nirehemu e Bwana, nisafishe kwa damu yako ya agano jipya ile iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikapite na kusafisha, ikapite na kusafisha, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu ya agano jipya, ikapite hiyo damu ya agano jipya, ikapite na kusafisha, damu ya Yesu Kristo ikapite na kusafisha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninasi rehema zako e Bwana na fadhili zako Mungu mtakatifu. Damu yako ya agano ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema na mwaminifu, ninakusihi Kristo katika jina la Yesu, Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, uturehemu na kutusamehe. Ninatubu kwa ajili ya baba yule, ninatubu kwa ajili ya mama yule, ninatubu kwa ajili ya yule kijana, ninaomba toba na rehema juu ya hiyo dhambi, uovu na makosa. Ninaomba toba e Bwana, nasimama na damu yako kama kuhani mahali popote adui ana uhalali juu yetu, juu ya nafsi zetu, juu ya roho zetu na miili yetu. Damu ya Yesu Kristo ikapite. Ninatubu kwa ajili ya malango yetu, ninatubu kwa ajili ya familia zetu. Baba, ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha e Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninasimama na damu ya agano nikiomba rehema, mfalme amani. Baba, utusamee, Baba uturehemu, utusafishe kwa hisopo ya damu yako iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, maana umesema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi, na ukasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hiyo damu yako ikapite na kutusafisha na kutuondolea, ituondolee urithi mbaya, ituondolee maagano mabaya. Baba, katika jina la Yesu, tulikojiungamanisha kwenye miungu migeni, Mungu uliye hai, mfalme amani, katika jina la Yesu ninasimama na hiyo damu, ukatusafisha na kutuokoa, ukatutakase sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wa rehema, wewe unayetupenda na kutuwazia mema, uliyesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mfalme wa amani, Baba yetu mwema, niko mbele zako tena asubuhi ya leo, ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa wema wako, wewe uliye mwaminifu na wa haki, unayetupenda, unayetuwazia mema. Jina lako lihimidiwe na kutukuzwa, jina lako litukuzwe, mfalme wa amani, jina lako liinuliwe. Peke yako unastahili sifa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Umesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Ninakutaka wewe Kristo na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako. Ninakuhitaji wewe peke yako Kristo mfalme, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji na neema yako, ninakuhitaji Mungu mwenye enzi, ninakuhitaji Riko Saya Rapa Shekatoya Mandira Rikandara Makoria Mandiri Risikita Yandara Makoria. Baba, ninakuhitaji wewe na nguvu zako na uaminifu wako. Ninakuhitaji Mtakatifu Rika Saka Ripa Shata Resandara Mandiri Makoria Rika Koria Mandari Masia, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa fadhili zako na rehema zako. Ninakushukuru e Bwana, ninasimama na damu ya Yesu katika lango la siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya mpya.
Ni siku ya 7 e Bwana ya mwezi wa 12. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku ya 6 ya maombi haya uliyotupa kutembea nayo katika mwezi huu wa 12. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye Mungu mkuu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya siku mpya leo. Nasimama na damu yako katika lango la siku, nasimama damu yako kwenye lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku. Nasimama na damu yako ile inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Nasimama na hiyo damu ya mwana kondoo, ile damu ya thamani, ile damu ya Kalvari inayonena mema katika jina la Yesu. Maana umesema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ondoleo la dhambi, na ukasema karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu. Nasimama na damu ya Yesu Kristo katika malango ya siku ya leo kusafisha na kuondoa kila uharibifu na uovu, kila uovu na ubaya, chochote kiovu ambacho kimeachiliwa katika lango la siku kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninasi rehema na fadhili zako Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninakutakasia hii siku na malango yake na kuta zake. Baba, pita kwa uweza na nguvu zako. Chochote ambacho kimeamliwa na giza tunakipangua kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Baba, nasimama na hiyo damu ya thamani ya agano jipya inayonena mema kinyume cha uharibifu. Umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Ikiwa kuna uovu uliopangwa, uliokusudiwa, ulioratibishwa kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kuleta uharibifu juu yetu, watoto wetu, ndoa zetu, kazi zetu, maisha yetu kwa ujumla, vipawa vyetu, vipaji, huduma zetu, kazi zetu, maofisini, kwa damu ya Yesu, chochote kiovu kilichokusudiwa katika hilo lango la uovu, tunasimama na damu ya mwana kondoo inapita na kuondoa chochote kilichopangwa, kilichoratibishwa, kila shauri la uovu. Maana umesema unayabatilisha mashauri ya mataifa, unatia waganga wazimu. Mungu uliye hai, mashauri yao yanabatilika, yanaharibiwa, makusudio yao, mikono yao haitatimiza kile walichokikusudia. Kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu chochote ambacho kimepangwa kinyume na Mungu aliye hai juu yetu katika siku ya leo. Chochote ambacho kimepangwa, chochote ambacho kimekusudiwa, chochote kilichokusudiwa, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kinaharibiwa juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya maisha yetu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakwenda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, ninakwenda huko kwenye ulimwengu wa roho, nasimama na damu ya agano jipya Baba, katika jina la Yesu. Rika shata yande rema saya ripa pama mande sikatoya rikira mandora makoria, ninabatilisha chochote kilichopangwa, kilichoratibishwa juu ya watoto wangu, juu ya malango yangu, wasimamizi wote wa kipepo waliopokea maelekezo na maagizo, nasimama kinyume na kila mifumo inayotenda kazi kinyume na Mungu aliye hai juu yangu na watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mume wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya baba yule na mama yule. Chochote hiyo mifumo, magonjwa, urithi mibaya, ndoa za mitara, madeni, magonjwa mabaya, roho zozote, uzinzi, ulevi na uharibifu, chochote ambacho kuzimu inatumia, hiyo mifumo inaharibiwa kwa jina la Yesu. Password zote za kipepo ambazo kuzimu inatumia kushambulia maisha yetu, kuingiza uharibifu juu yetu, Baba, nasimama na hiyo damu ya agano jipya ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu ya thamani, ikapite hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya agano jipya, hiyo damu ya agano jipya, hiyo damu ya agano jipya, hiyo damu ya mwana kondoo, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikaharibu, ikatengue na kuharibu chochote kuzimu imekikusudia kwa Damu ya mwana kondoo tunafungua malango yetu, tunasemesha lango la siku, lango la asubuhi, lango la mchana, lango la jioni, lango la alasiri, lango la usiku. Ninasemesha hayo malango, masaa na dakika zake, maana imeandikwa atatutoa katika saa ya kuharibiwa. Hiyo saa ya uharibifu Bwana anatutoa. Imeandikwa uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Chochote kilichosikika kwenye ulimwengu wa roho wa giza kinafutwa na kutenguliwa. Mashauri yao yanabatilika, agano lao linavunjika, walichopatana na kuzimu kinaharibiwa, walichokubaliana na mauti kinavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Agano lolote juu ya ndoa kinyume na Mungu aliye hai linaharibiwa. Ndoa zetu hazitavunjika, mabaya yatatokea juu ya ndoa zetu. Ninakataa magomvi na mafarakano, ninapinga hayo makusudi ya giza, maana imeandikwa ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Yeyote aliyeinuka siku ya leo, aliyefadhiliwa na kuzimu ufanya vita na sisi kwa habari ya ndoa zetu, Baba tunakutakasia hiyo vita, na ukasema oh, unachukia kuachana. Tunakataa, kuna ndoa itakayovunjika siku ya leo, tunakwenda kinyume nayo. Mapatano ya kuzimu yanaharibiwa. Yeyote anayeinuka kuwa sababu ya ndoa kuvunjika anafuatwa kwenye ulimwengu wa roho, anapigwa kwa moto, anapigwa kwa upanga, anapigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wote ambao wameondoa heshima katika ndoa zetu wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana anachukia kuachana. Yeyote aliyesimama kuleta uharibifu kwenye kazi za mikono, kuleta uharibifu kwenye biashara, Baba tunakutakasia hiyo vita, maana umesema utabariki kazi za mikono yetu. Yeyote aliyeinuka kuachilia uharibifu, kuondoa hizo baraka, kusababisha mapooza, kuachilia ukiwa na ukame, anapigwa kwa jina la Yesu. Wanaondolewa katika lango la kazi zetu, kwenye lango la biashara, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, yeyote ambaye amesimama kuleta magonjwa au walinzi wa kipepo waliosimamishwa katika malango yetu, kwenye geti, ili kuingiza uharibifu katika nyumba zetu, kuingiza magonjwa, kuingiza mauti, kuingiza madeni, kuingiza magomvi, kwa mamlaka ya jina la Yesu wanapigwa, wanafuatwa na kuharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaikomboa siku yetu, tunaiachilia mikononi mwako e Bwana. Tunafungua siku yetu ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Inua vichwa vyako wewe malango ya siku ya leo, oh mfalme wa utukufu apate kuingia. Ninaachilia damu ya mwana kondoo, ile damu ya agano inayonena mema kinyume cha mabaya, inayonena mema kinyume cha mauti, inayonena mema kinyume cha uharibifu, inayonena mema kinyume cha mikakati yote ya shetani, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, maana Mungu unaenda kuingilia kati. Asante kwa wema na fadhili zako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mwema na mwaminifu, ninasimama na damu yako. Wewe uliye Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ahadi zako ni ndio na ni kweli. Asante kwa ajili ya mwaka mpya ambao Bwana umeenda kutupa. Tunanena yasiyo kuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Tunaingia kwenye mwaka 2025, tunasimama na damu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako na ahadi yako e Bwana kwa mwaka unaokuja kwangu ni ndio na ni kweli. Baba, katika jina la Yesu nitamiliki na kutawala 2025. Baba, katika jina la Yesu, kama ambavyo umetembea na mimi ndani ya mwaka huu, kama ulivyotembea nasi ndani ya mwaka huu, vivyo hivyo utatembea nasi na zaidi, maana wewe unatutoa utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa hivi e Bwana, naomba neema yako Mungu mtakatifu mfalme ya kuniwezesha kushinda katika malango ndani ya mwaka 2025, ya kumwezesha baba yule na mama yule na kijana yule. Bwana, tunaomba neema ya kutuwezesha ili tuweze kushinda katika jina la Yesu Kristo, kushinda katika malango, kumiliki na kutawala katika miliki zote katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kutawala, tusaidie kushinda Baba. Ninaamuru katika jina la Yesu, kila malango ya fedha yafunguke kwa jina la Yesu, malango ya wateja katika biashara yafunguke kwa jina la Yesu, maana imeandikwa malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana. Ndivyo tunayafungua kwa damu ya Yesu. Malango ya elimu kwa watoto wetu na watu wazima wanaosoma yafunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai mfalme, malango ya chochote tunachokifanya katika utumishi wetu yanafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninachota miliki zangu na baraka zote kwa mwaka 2025 tunazikamata katika mikono yetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mwaka huu utatutii na kuwa upande wetu katika jina la Yesu. Jua halitatupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Kila kinachopita upande wakati wa usiku, Baba, tunatakasia mwezi ukafanye vita nao. Chochote kinachopita mchana Jua likafanye vita na katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, vyote vilivyofungwa ndani ya mwaka 2025 vikafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, vikafunguke mbele yetu, vikafunguke mbele yangu, mbele ya watoto na kila nitakapopita katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako linavyosema, mimi ninasimama kwenye ulimwengu wa roho, ninabisha katika malango ya 2025, ninabisha katika hayo malango katika jina la Yesu. Wewe mlango wa fedha funguka, nipate kuingia katika jina la Yesu. Nasemesha huo mlango wa fedha, nasemesha hilo lango la biashara, nasemesha hilo lango la kazi lifunguke katika jina la Yesu. Ninabisha kwa mamlaka jina la Yesu, ninabisha kwa jina la Yesu. Hilo lango la fedha funguka, hilo lango la kibali funguka, ninasemesha hilo lango katika jina la Yesu. Wewe mlango wa biashara funguka, nipate kuingia 2025, nipate kuingia 2025. Wewe mlango wa ustawi funguka katika jina la Yesu, nipate kuingia 2025 katika jina la Yesu. Wewe mlango wa ndoa funguka katika jina la Yesu. Wale ambao wajaolewa wakaolewe, wale ambao wajaoa wakaoe, wale wanaohitaji amani na furaha katika ndoa zao, Baba, wakapate amani katika jina la Yesu Kristo. Huo mlango ukafunguke, hiyo milango yetu ikafunguke katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe mlango wa kufaulu masomo kwa watoto wetu, Baba, wakafaulu wakastawi sana na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mlango wa elimu ukafunguke, mlango wa kufaulu ukafunguke 2025, watoto wetu wapate kuingia. Wewe mlango wa mafanikio funguka katika jina la Yesu, katika utumishi wangu, katika kazi, katika biashara, juu ya baba yule na mama yule. Watu wengi wako kwenye madeni, milango yao ikafunguke, watoke katika hali ya madeni katika jina la Yesu. Wewe mlango wa afya funguka, nipate kuingia 2025 katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nasimama kwenye ulimwengu wa roho mbele ya kila mlango ninaoutaka ufunguke katika jina la Yesu. Ninaamuru malango hayo yakanitii na kunifungukia, yakanifungukia katika jina la Yesu. Kama wakati wa kubatizwa kwako mbingu zilikufungukia, nasi tunasemesha malango juu ya chochote ninachokitaka 2025. Milango watu yafunguke, milango kazi vifunguke, milango wateja vifunguke, milango biashara zifunguke katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ninachokitaka ikafunguke. Ninaamuru malango yakanitii, yakanifungukie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mtu yeyote aliyeshika mlango huu, milango yangu na kunizuilia kuingia ndani ya mwaka 2025, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia saa hii aachie kwa jina la Yesu. Hiyo mikono iliyonyoshwa kufunga na kushikilia malango yetu anapigwa kwa jina la Yesu. Vitasa vyote vinavunjwa vipate kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua huo mlango, ninaingia kwa imani katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaambukiza msukumo wa kiungu ndani yao, naambukiza msukumo wa kiungu ndani hayo malango ili kufunguka, ili huo mlango upate kufunguka katika jina la Yesu. Umesema hakuna hata kuwepo mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Hakuna mtu au kitu chochote kitakachonizuia kuingia katika malango yangu nayo yataka 2025 katika jina la Yesu. Wataabishaji wanaondolewa katika jina la Yesu. Ninabisha na kufunguliwa milango yangu yote. Kila nitakapobisha nitafunguliwa, kila nitakapobisha nitafunguliwa. Bwana Yesu, chochote ambacho umeniamulia ndani ya 2025 ulichonikusudia hakitazuiliwa juu ya baba yule na mama yule, juu ya yule kijana, chochote ulichokipanga hakitazuiliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninasema na malango yote, ninasema na watu, ninasema na vitu, ninasema na hewa, nasema na ardhi, ninasema na mbingu. Chochote kilicho cha kwangu hakitazuiliwa. Ninachokitaka kwa manufaa yangu na kwa ufalme wa Mungu hakitazuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu kinachozuiliwa Baba, chochote kinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichopangwa ili kunirudisha nyuma, kuanzia saa hii ninakiondoa katika hayo malango, maana umesema badala ya shaba utaleta, badala ya fedha utaleta, badala ya chuma utaleta shaba. Baba, tuletee badala ya fedha, tuletee dhahabu, vitu vizuri vikatujie katika jina la Yesu Kristo. Ninapoombea malango yangu mwaka 2025 katika jina la Yesu, Hayataingiza uharibifu, hayataingiza mauti, hayataingiza magonjwa, hayataingiza mateso. Chochote kibaya kilichopangwa hakitaingia kabisa katika jina la Yesu. Mungu, katika jina la Yesu ninasema kwa jina la Yesu Kristo, mageti ya malango ya mji wa Dar es Salaam na taifa langu la Tanzania yanafunguka katika jina la Yesu. Lango la fedha linafunguka, malango ya ustawi wa biashara yangu yanafunguka, malango ya ustawi wa huduma yangu na biashara za watu hao yanafunguka katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo yakanifungukie kwa mwaka huu, yatafunguka kwa ajili ya watoto wangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila kilichonishinda kwa mwaka huu 2024, Baba, ndani ya 2025 kitawezekana katika jina la Yesu. Kila nilichoshindwa kwa mwaka 2024, 2025 kitawezekana. Walio nisichokiona kwa 2025, 2024, 2025 nitakiona. Wote waliopigwa upofu, nuru ikaangaza 2025 tupate kuona katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kile nilichofanya wengine kilichosababisha wengine washindwe 2025 hakitanishinda. Kilichosababisha wengine wafeli 2025 mimi sitafeli katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, katika ndoa sitalia, watoto wangu watakaa kwa amani, biashara zetu zitastawi na kuongezeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba neema yako e Bwana Baba, ukatufanikishe sana Mungu, katika jina la Yesu. Kila mlango ninaotamani kupita 2025 na kuumiliki utanifungukia na kunitii katika jina la Yesu. Hakutakuwa na mtu wala kitu chochote cha kuzuia malango yangu kufunguliwa katika jina la Yesu. Malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Mimi nitapokea yote yaliyo mema, nitapokea uzima, nitapokea fedha, nitapokea vitu, nitapokea urithi mzuri, nitapokea baraka yaliyo mema, fedha, utajiri, heshima, utukufu, amani, furaha vitakuwa juu ya malango yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ukatuletee mema, nuru yako ikatuangazie, giza lisiwepo katika njia zetu. Mungu, umesema wewe ndio utakayekuwa nuru ya milele. Wewe wasiotaka kututumikia Mungu utawaondoa katika jina la Yesu. Umesema utaiachilia amani, tukauone wema wako 2025, baraka zako zikatujie kwa utukufu wa jina lako. Mungu uliye hai, Mfalme Baba, katika jina la Yesu ninakusihi uende pamoja nasi, uonekane juu ya baba yule na mama yule. Onekana Bwana, katuondolee mauti, tuondolee magonjwa, tuondolee misiba, tuondolee uharibifu. Chochote kibaya kilichokusudiwa kikaondolewe kabisa, malango yetu yakaachiliwe, vitu vya thamani vikawe kwenye mikono yetu, tukazimiliki miliki zetu, mambo mema uliyotuwazia yakawe yetu katika jina la Yesu. Umesema unasimama katika milango, unabisha, atakayefungua unaingia pamoja naye. Baba, tumekwisha kukufungulia mwaka 2025 kwenye lango la kazi, lango la biashara, lango la huduma, lango la ndoa, lango la elimu, lango la afya. Baba, tumekwisha kufungua. Ingia tawala Bwana, ingia miliki wewe, ingia onekana Kristo. Mandora masiki kikira mandari rikandora makoria katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mwaka wetu 2025. Ninasema na kila Jumatatu ya 2025. Nasema na kila Jumanne ya 2025. Nasema na kila Jumatano ya 2025. Nasema na kila Alhamisi ya 2025. Nasema na kila Ijumaa ya 2025. Nasema na kila Jumamosi ya 2025. Nasema na kila Jumapili ya 2025. Wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, kwa mwaka mzima, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, malango yetu hayatafungwa daima katika jina la Yesu. Mema yakatujia, uharibifu hautakuwa fungu letu kwa damu ya Yesu. Wasimamizi wote wa kipepo waliotumwa kufuatilia maisha yetu hawatatuona kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaharibu njia zao kabisa na hatua zao zinaharibiwa kwa damu na kwa jina la Yesu. Mungu, tufanikishe katika kila tendo jema, tukapate kukutukuza wewe, na watu wakatakao tuona wakakuone wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Huduma zetu zikakue na kustawi, watu wengi wakaokoke na kukujua wewe, waliofungwa wakafunguliwe, tukawe na amani na furaha tele katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa fadhili zako Kristo, asante kwa kutupenda. Heshima na mamlaka ni zako. Ndipo tunadhabihu siku yetu mikononi mwako, tunaomba ulinzi wako, waponye wagonjwa walioko mahospitalini, waponye wasafiri, e Bwana, waepushe na ajali, wamama wajawazito wakajifungue salama. Amani yako katika nyumba zetu, bariki kazi za mikono yetu, biashara zetu, tufunike kwa wingu lako kila upande, ukatuepushe na maovu na mabaya. Nasimama na damu ya Yesu katika lango la mitaa tunakokaa, na mwaga damu ya Yesu Kristo. Nasimama kama kuhani kwenye hiyo mitaa ambayo umetupa kukaa, nasimama na damu ya Yesu, ninaondoa kila mauti iliyoachiliwa, ninasemesha ardhi ambao Baba imepokea hizo damu zilizomwagika, watu waliojinyonga, watu waliouliwa, damu zilizotoka, mimba walizotoa. Baba, nasimama na damu ya Yesu Kristo, ninakusie Bwana ukaturehemu katika mitaa yetu, matukio mabaya yaliyosikika katika mitaa yetu. Mungu, naomba neema yako ya wokovu ikatufunike e Bwana, ukatuondolee mabaya katika mitaa yetu, tuondolee vifo, tuondolee ajali, milipuko ya moto Baba, uharibifu katika nyumba zetu. Ninakusii Kristo Mwokozi wetu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ukaonekane kwetu, ukatusaidie, ukatende sawasawa na fadhili zako. Heshima na mamlaka na nguvu na ukuu na uweza vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umetenda makuu. Heshima na mamlaka zote ni za kwako, na kutakasia vita juu ya wale wote wanaoinuka kushindana na sisi, maana umesema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Tunakutakasia vita dhidi yao wanaoinuka, maana vita yetu si ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ukashughulike nao hao wenye mamlaka, hao mapepo wabaya, hizo falme na mamlaka, wote waliofadhiliwa na kuzimu, warozi, waganga, washirikina, watuchukiao, wenye wivu, wasiotupenda. Baba, ukashughulike nao katika jina la Yesu, njia zao zikawe giza na uterezi. Mungu ukatufadhili kwa fadhili zako, siku yetu ikawe ni siku ya heri na amani, baraka zako zikatuzingire kwa wingu katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda. Heshima na nguvu na mamlaka vyote ni vya kwako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, tumeomba na tunaamini ya kwamba utafanya makubwa ili jina lako lipate kutukuzwa. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Nikutakie siku njema na nikutakie maombi mema kwa maandalizi ya mwaka wako 2025. Mungu akakupe kuyaona yaliyo mema na siku yako ikawe ya heri, utukufu wa Bwana ukakuzunguke. Neema ya Kristo ikatuhifadhi tangu sasa na hata milele. Namba yetu ni 0757 11 16 39. Namba hiyo naweza kutuma sadaka yako, maombi yako, ushauri na chochote ambacho utatamani kutushirikisha ili tuweze kujenga ufalme. Sisi wote ni watendakazi katika shamba la Bwana. Tumeishwa tu kwa kila mtu kwa sehemu yake. Mungu wa mbinguni atubariki sote na siku yetu ikawe ni siku ya baraka. Mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Hakuna chochote kibaya kitakachotajwa katika malango yetu. Tutakuwa heri na kwetu kwema kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Amen.